Nzuri kanga, kanga na kororo nzuri nani nzuri kanga, oh kanga na kororo nzuri nani nzuri kanga, kanga na kororo nzuri nani kanga, oh kanga na kororo nzuri nani nzuri kanga. Jamani, jamani, jamani matatizo, jamani, jamani, jamani matatizo. Kanga na kororo nzuri nani nzuri kanga, kanga na kororo nzuri nani nzuri kanga. Kwanza nikitazama kwa umbali sana, nayaona jamani sana matatizo. Kanga na kororo nzuri nani nzuri kanga, na kororo nzuri nani nzuri kanga, kanga na kororo nzuri nani nzuri kanga, kanga na kororo nzuri nani nzuri kanga, oh kanga na kororo nzuri nani nzuri kanga, kanga na kororo nzuri nani nzuri kanga, oh kanga na kororo.
Ododi mganga, ododi.
Karibu kijana wangu. Vua viatu, vua viatu huko huko kabla hujafika kwenye mkeka. Kanga na kororo nzuri nani nzuri kanga, kanga na kororo nzuri nani nzuri kanga, oh kanga na kororo nzuri nani nzuri kanga, kanga na. Karibu kijana wangu.
Asante mzee.
Karibu sana. Karibu sana kijana, umefika sehemu nzuri sana kijana. Karibu kijana wangu.
Nashukuru mzee.
Karibu sana.
Asante. Mzee wangu mimi nimekuja.
Ndio kijana wangu.
Mzee wangu hapa mzee, mimi kuna maradhi ambayo yananisumbua sana.
Ndio kijana. Ndio kijana wangu.
Nimejaribu kuzunguka hapa na pale, wapi. Kuna ndugu yangu mmoja nimekutana naye Bwana Shabani akaniambia kwamba kuna mganga yupo pembezoni kidogo hapo.
Sawa sawa.
Sawa, nenda kwa yeye inaweza kukusaidia hayo matatizo yako. Ndio maana umeniona nimefika hapa mzee wangu.
Kijana hajakosea. Amekuelekeza sehemu mzuri sana kijana wangu. Hivyo basi inapaswa nikusaidie kijana. Hebu shika hii. Eleza humu shida zako. Shika mikono miwili kijana, usidharau kazi.
Mimi nimekuja kwenu hapa jamani. Mwili unaniwasha. Sijui tatizo nini na sijui ugonjwa gani. Nimejaribu kuzunguka. Naomba jamani msaada wenu, nimekuja. Nimekuja kabisa hapa, nimekuja.
Kijana, umeeleweka na mizimu yangu. Nimekusikiliza kwa umakini sana kijana wangu. Hivyo basi haujakosea kufika hapa kijana wangu. Kwa jina kijana anavyoniita Ampotokore kampwanyari akaurewe ukona wawe horumwa rumwa hoki lava kijana. Hivyo basi kijana, umeshapona. Nakupa dawa kijana, ila ukikosea masharti kijana, utazuka ndudu ajabu misiri ya ngolombwe kijana. Mwisho wa siku utawindwa. Kijana, hii ni dawa ndo ambayo itakayokusaidia kijana wangu. Ukileta mchezo hapa siku nyingine sikusaidii kijana. Hivi vitu adimu zinapatikana mbali sana kijana wangu. Hii dawa sharti yake la kwanza, kapwage pacha nne kijana. Sawa?
Sawa.
Pwaga pacha nne. Ukishapwaga na usiangalie nyuma. Sawa kijana wangu? Hii ni dawa ambayo itakayokusaidia.
Sawa.
Hilo tatizo limeshakwisha kijana. Na utaniamini kijana wangu. Na utakuja kwa mara nyingine utasema, mganga nimefanikiwa kwa kile nilichokinisibu kijana. Usilete masiala kijana wangu. Shika dawa. Nenda kijana.
Sasa mzee, malipo na kwa shilingi ngapi?
Malipo baada ya kufanikiwa, siwezi nikakuchaji nauli kabla hujakuya gari langu kijana. Inabidi uangalie utamu wa gari uko vipi. Ndio utanilipa hela. Sawa kijana?
Sawa mzee.
Haya nruweke. Kanga na kororo nzuri nani nzuri kanga, kanga na kororo nzuri nani nzuri kanga. Wewe kijana umeshafanikiwa. Kanga na kororo nzuri nani nzuri kanga.
Mradi usikose mashariti. Kanga na kororo nzuri nani.
Mpenzi wangu Suzi, nimekuita hapa lengo langu kukuaga.
Abe mpenzi wangu. Mm.
Nimepata na dharura nirudi kijijini.
Mm.
Sasa nisisikie kuwa na wapenzi wengi kwa sababu nimewekeza vitu vingi sana kwako wewe.
Mm.
Na unajua fika kwamba mimi nakupenda wewe.
Nilijua. Mm. Kwa mpenzi wangu, ondoa shaka kuhusu mimi. Mimi nakupenda wewe. Kwa kuwa na amani mpenzi wangu, mimi bado niko pamoja na wewe. Sitaweza kukusaliti na sitakuwa kukuchiti. Bado niko pamoja na wewe hata kama ukawa uko mbali, lakini imani yangu mimi kuja kufunga ndoa na wewe. Kwa hiyo hilo ondoa shaka mpenzi wangu, nakupenda sana.
Sawa. Kama hivyo nafarijika kusikia maneno mazuri kutoka kwako.
Mm.
Kuwa na wewe unanihitaji mimi.
Mm. Mm.
Hata mimi nakuhitaji sana wewe kwa hali na mali.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kwa hiyo kuwa makini. Ninachokuomba mimi kuwa makini.
Mm.
Sawa? Jiamini. Mimi si unanijua mwenyewe mdegeti nini?
Nakujua.
Kwa hiyo usiwaze.
Mimi niko na wewe na wewe uko na mimi.
Ndio.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Basi.
Safari njema.
Ndio.
Mm.
Nashukuru. Unajua? Nitapoondoka jitahidi hata kunipigia simu mara moja moja.
Mpenzi wangu, wewe unaamini kabisa nikaikuta bila kukupigia simu. Mimi nakupenda wewe hata kama ukawa unaondoka mimi siridhiki mwenzako.
Hilo nalijua, kwa hiyo usijali. Si unajua bebi wangu. Mimi mwenyewe nakuhitaji sana.
Mm. Nakupenda mpenzi wangu.
Ndio. Poa wewe.
Inakuwaje mwanangu?
Kama kawa.
Fresh.
Poa kabisa.
Unyama.
Unyama.
Ah, shimela.
Poa, tulia basi, mbona shobo mwanangu nini?
Sasa nini ndugu yangu?
Haya, wewe si umenikuta mimi nimestarehe, ila shobo mimi si mind. Kunishobokea kwenye mambo yangu si mind. Nielewa. Wewe kama vipi jikatae.
Kwa ndugu yangu unaona shobo au sio? Na unaniambia kabisa nijikatae. Poa mwanangu, kisa demu huyu.
Wewe jikatae tu mwanangu, jikatae.
Fresh mwanangu.
Unaona wife, mimi nilikwambia, mimi nitapoondoka sitaki shobo shobo watu wakushobokee, umeelewa? Kuna watu wana shobo. Wakiniona mimi tumetulia afu wanaita nongwa sana. Kwa hiyo
Ah, wewe achana naye mpenzi wangu, mimi hao hata siwataki wala nini, mimi nakupenda wewe. Kwa hiyo hao.
basi haina shida.
Mm.
Haina shida.
Jamaa vipi yule mbona anakimbia vile Rama, kimemkuta nini?
Itakuwa kimemwanzia uchizi yule.
Uchizi? Ah, acha masiala bwana, uchizi umemwanzia lini mwanangu?
Sasa mbona sio kawaida yake kuwa anakimbia kimbia afu anajiwasha?
Wale dogo yule, afu dogo ana tabia za wizi yule, inawezekana kuna kitu kimemkuta. Ila ana tabia za wizi sana dogo yule.
Sema inawezekana na hilo likawa hivyo,
Ah. Amefanya tukio huko dogo, anazingua yule.
kwa sababu yule wizi amezoea.
Mwizi sana, mwizi. Na tatizo hilo linamsumbua, yule dogo yule atanasia vibaya.